Na Mungu unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Kuendelea kuwa pamoja na mimi ni jambo la kuridhisha sana, jambo la kutia nguvu. Ni kwamba kuna mambo mengi kutokana na hii vita ya Kivu ya Kaskazini iko inasemekana, na Wakongomani pia wamekuwa na reactions nyingi ambazo zinaweza zikasaidia kwa njia moja ama nyingine ya kuweza kuleta mabadiliko ndani ya hii vita. Mpaka sasa hivi kwa jioni hii narudia tena kuzungumza, M23 bado hawajakontrole vile yote ya Goma, na ile desarmement ya FARDC kwa upande wa MONUSCO ilifanyika kwa sababu ya protection ya civil. Na kitu ambacho tungewaomba pia raia ni kuweza kushirikiana na kuwa wote kwa pamoja. Rajab Akili Kabonga, Baraka1 TV. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia Ramake kutoka Afrika Kusini, Muhammad Rajab Papi kutoka South Africa, Jacques Bahati Colombiana Missouri USA, Dieudonné Butoto aka Meshake kutoka Michigan USA, Kiza Salum Meshake Ayamba, Mashaka Ayamba kutoka Akron Ohio United States of America, pia Asani Ramadhani kutoka Indiana United States of America. So ndo mambo ambayo yako yanaendelea chini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia wanahitajika, wanaombwa kuweza kutulia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuweza kukubaliana na Paul Kagame kwenda kuonana huko Nairobi, serikali imewataka raia waweze kutulia na kutokupaniki, na kwamba Goma itaendelea kuwa chini ya usimamizi wa majeshi ya MONUSCO mpaka sasa hivi, huku tukisubiria kuona nini ambacho kitaendelea hapo kesho, ambapo M23 wanatarajiwa kuweza kufanya mitingi yao, watakuwa na nini la kuzungumza na watawataka wananchi wafanye nini, na pia watataka serikali iweze kufanya nini, maana Umoja wa Mataifa tayari umekwisha kutoa ultimatum na kusema kwamba they have to leave Goma immediately. There is no question, there is no discussion. They must leave. Hii ni kutoka kwa Antonio Guterres, Secretary General wa Nations Unies, na usiku upande wa Etats-Unis pia imelazimika imediatement kutoka kwa RDF ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi tusikize kwanza ujumbe huu hapa, kisha tutakuja kumalizia. Big up sana kwa Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, big up sana, na Ilunga Jonathan kutoka Madagascar, Mustafa Ulude kutoka Sudan.
Yes, mtangazaji, habari ya leo. Mimi kuanzia asubuhi hata si niko ninakuwa na taasisi lakini nimepanda, yaani nimesikia uchungu mpaka nilikuwa kwa gari saa zingine na badala niombe naanza kutoka machozi. Sijaamini kitu Wanyarwanda wanatufanyia, kwa sababu kitu moja, si journalist namba moja, mtusi ajue ya kwamba sio sisi anapigana naye, anapigana na Mungu. Kwa sababu ya nini? Alikuja Kongo na yeye si Mkongomani, na tumefuata historia, ni Mobutu aliyopatia carte pour citoyen. Ya pili, wakae akijua kuna Mungu mbinguni na kuna siku atabadilika. Kile ninaweza sema ni hii, usilazimishe Mwenyezi Mungu akupatie kitu ambaye sio vile kwa anataka. Tukisoma maandiko kama vile jana nilikuwa kwa kanisa, mtumishi alisema wakati wana Israeli walitoka Misri teteza Musa, wakamteteza wakati wanaona Farao amekuja, wakamuuliza kwani kule Misri hakuna makaburi? Si tuungane tufie huko? Sasa hatuna kitu ya kula na hatuna kitu yote, na jamaa ndio huyu. Vile walivyoteteza Musa, Mungu akamwambia Musa, hawa watu wacha niwapatie. Mtumishi, wacha nikwambie Mr. Journalist, hii kitu watusi wanafanya itawakula mpaka maishani. Na yule Musa yenyewe pia amejiingiza ndani, yule ambaye kuna mababu aliongea kama sisi washi. Mababu zetu waliondoka wakiwa wamesema iko siku Watusi watatutia probleme. Tumewakaribisha hapa kweli, iko siku. Na sasa hivi watateta iko. Wanasema baada ya miaka 30 40 tunaona vurugu inatoka Kongo. Hii vurugu imeshughulikana kupitia watate yetu. Lakini leo inashangaa mpaka wamushi wenyewe wale waburo ya pesa. Waburo wanajifikiria eti hakuna ni laana unajipatia. Wewe huwezi fikiria bwana, maana wameingia wameua watu. Alafu leo unakubali mtusi Mnyarwanda awe chef yako na watate walisema. Mimi bana, mimi ni mushi lakini mimi siko na wale wapumbavu, wale wavayu. Ce sont les voyous. Wale ni wavayu.
Hata mbele ya Mungu, Mungu amewakataa. Kwa sababu tukirudi tena nyuma, mtu Mr. Journalist, yule pasa alizungumza jana hapa, hiyo ni utufunuo alikuwa anatufunulia kupitia yule alifunuliwa na Mungu. Kile ninasema ni hiki, wajue ile kitu wanafanya Mungu hatakubali, anaona, anatuachia, anakupatia nafasi. Usipoacha utajua mahali, anajua mahali atakupeleka. Utafuta baba yako shetani kuzimu. Ni uchungu sana kusikia Goma yeti wako FARDC pande na hawa babandi wako pande. Hawa watu ni wizi. Angalia pale vile ulikuwa unazungumza saa 6 usubuhi, vile ulikuwa unazungumza usubuhi. Vile watu wanaiba, wao wenyewe ndio wanawatuma waibe. Kuweka watu masikini. Hii ni mapenzi ya Mungu kweli? Mr. Journalist, bombe ngapi umetuambia umeua watu? Hebu niambie. Na hao wazungu nasikia ni watu wazuri hawa. Wao ni wafai hata wazungu. Leo hii wanakubali M23 imeua watu, tupe bomu pale katikati ya population na wale wa refugee. Kama ingekuwa leta sasa ingekuwa mdomo mrefu. Leo hii wanakataa kufuata M23. Wanakataa kufuata Rwanda. Hakuna M23 tuko nayo pale. Ni Watusi wanataka kuchukua republique. Wale ule mtangazaji alifanya mzuri kuiba sekre hiyo. Kwani kuna mtu ajui? Hakuna mtu, hata Mungu mwenyewe anajua. Biblia inasema ni nani anaweza kuangalia ndani ya roho yako? Ni Mungu peke yake. Kana jile uchafu inafanyika DRC. Kile ninaomba tu wenzetu wa Kongomani, tusikubali uchafu inafanyika hapo. Wewe unakubali ndugu yako akufe, umepewa $20,000, $10,000 ya Rwanda. Akikupatia ni kama anakupa tikia kwenda kuzimu. Wewe unafikiri wale Wakenya wako pale wakipigwa risasi si wanatupa tu hapo? Wale wa Sudani wako pale, wale wa Uganda wako pale, kikufa ni ipo kuzimu direct. Hakuna mahali unaenda. Sababu unaenda pale kichwa unaenda kuwa watu na ambaye tena uende kwa njia mzuri. Kile ninaomba wenzetu tusimame na hiyo Kongo. Mimi leo usubuhi yote nikianza kuomba nasikia machozi yanatoka. Siamini hiyo kitu Wakongomani wamefanya. Na ni si wenyewe wamefanya kitu kama kitesorde. Lakini Mungu ambaye ninaamini, ambaye alifunulia yule pasta leo hayupo. Yule ametukumbusha jana kupitia Baraka1 TV. Mimi na imani na na confidence kwa sababu ninajua nchi ni ya Mungu. Kongo ni ya Mungu. Kongo si ya Mnyarwanda, na itawahi kuwa Mnyarwanda. Wanyarwanda wako na nchi yao, Wakongomani wako na nchi yao, Wakenya wako na nchi yao, na Waganda wako na nchi yao. Kila binadamu kuna sehemu Mungu alimpatia na akatuambia kila mtu apende kwake. Penda kwenu ndio atakukuta pale. Uchimbe kitu pate kitu. Ukilima mambo inakuwa sawa. Unaona bana? Lakini leo hii unakuta vile kidesote kinafanyika pale, lakini nasema tu Mungu atupiganie. Mwaka hii mapenzi ya Mungu ifanyike, tusikudanganye. Mapenzi ya Mungu, tulikwambia mapenzi ya Mungu itafanyika. Wache ifanyike safari hii. Kile ninaambia tu Rais Tshisekedi, tafadhali rais asiondoke kwenda Kenya. Anaenda kufanya nini Mr. Journalist kule Kenya anaenda kufanya nini? Rais Ruto pamoja na Kagame ni wamoja. Anaenda kufanya nini Kenya? Anaenda kufanya nini Kenya? Kenya kuna nini ama anaenda kukufa huko? Anaenda kukutana na nani huko? Ule bwana ni Fayu anaenda kukutana naye huko. Muuaji mkubwa anaenda kukutana na muuaji. Mimi nilikuwa nataka tu Tshisekedi afanye kitu moja, kama anataka tu Mungu ampende na sisi Wakongomani. Awakize moto ianze. Na uchungu sana. Rwanda haiwezi kutupiga, haiwezi. Hakuna kitu nayo. Hata kama Amerika akisema iko nini mbaya. Kwa nini anasema iko na Warusi? Mbona pana ita kwa nini pana pata maweza kwa Warusi? Wakiza moto mara moja. Ule tabaki abaki. Iko nini? Ule tabaki abaki wanafanya nini? Mbona sasa wanaua watu wetu? Sisi wenyewe mbona tumalizane? Si wanakubali mtetiri kuja huwa Wakongomani? Si wamekubali wapige kwa kambi ya refugee? Hebu niambie kweli Mungu akiwa mpiga anakubali hiyo sauti ya Wakongomani? Hiyo kilio watu wanalia sasa hiyo akisema Mungu uko wapi? Unafikiri sasa kuna watu wanasema Mungu uko wapi, nini endelee DRC? Alafu leo unakubali ati Rwanda atatawala. Atatawala nani? Muuaji mkubwa atatawala nani? Hakuna mtu atatawala. Aende kwao. Mimi sasa na uchungu sana. Kwa sababu siku hizi sijaongea, nilikuwa na hasira ile paka niuliza Mungu, ni nini inaendelea hii? Eti FARDC hapa, Mtusi hapa, mama yangu mzazi, Mnyarwanda. Aki wewe Mnyarwanda, ngojea kuna Mungu mbinguni. Mungu ambaye tunaomba atajua mahali atakupeleka. Naomba yule Mungu wenyewe tunaomba, haingine na Tshisekedi. Yule atakufa akufe na yule atabaki abaki. Tubomoe Rwanda. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine tabaki Kongo. Tshisekedi kama nataka watu wa kuheshimu, wakiza moto hiyo nchi. Wakiza moto, tuko wengi. Tuko na wasoda ngapi umesema jana Mr. Journalist? Hakuna.
Hii ni sarau. Na Tshisekedi si nyamanzi hapo kutudharaulisha. Yes, mwenyewe sasa sarulishwa na Nanga. Si afanye kitu. Sisi wenyewe bado tunampenda kwa sababu yeye ni de père de mère. Sisi hatutaki mtu mwingine Kongo. Hakuna cha Fayulu wala Kabila. Hao wote ni watraîtres. Nani ameongea kuhusu republiki? Kuhusu watu wanakufa? Umekusikia kitu kama hiyo? Kwanza hii bombe inafika. Kama ingekuwa polisi mzuri angesema pana, enough is enough, bana fanya hivi na hivi. Hakuna. Alafu leo nasema Fayulu, si hakuna cha Fayulu, kuna cha Kabila, ule ko pale tutaenda na huyo huyo. Afadhali huyo huyo. Tumtokane, tumfanyie maneno mengi, lakini ajue kama kuna makosa amefanya, aakize moto. Tunataka moto wake. Tunataka moto wake, Mr. Journalist. Moto tu italeta heshima kwa Kongo. Hiyo Rwanda si kitu. Si babiana yetu walikuwa pale mnasema ndani masaa 3. Kwani iko nini? Asante sana bwana, merci. Naomba kuwakilisha. Bye. Mr. Journalist, na ingine ndio hii. Nauliza hivi. Kwangu mimi nauliza swali. Ye Tshisekedi iko pamoja na nani? Ndayishimiye. Yeye kwa nini hapana uliza Ndayishimiye? Ndayishimiye ni jeshi. Hii problemu ya Kongo inaenda Rwanda, hii Burundi. Sasa uliza Ndayishimiye iko shida, ampatie conseil, aache kukaa pale kutuweka maministri wa ovyo. Wewe mimi sije kuona ule minister defense hata Goma. Maministri ya ovyo inatokea pale ya defense. Hata angewacha Jean Pierre Bemba pale. Jean Pierre Bemba kila wakati alikuwa anakuja Goma. Anamtoa Bemba pale anaweka buchafu pale ti defense. Defense gani? Kile nauliza swali. Jameni, huyu Tshisekedi haisiuliza Putin. Haisiuliza Putin. Huyu mtu namna gani anakaa kwa kiti vile ananyamaza? Tunazarauliwa na Wanyarwanda. Kama mtu kamoja akale. Kasenzi. Kapumbavu. Hakuna kitu katatufanya. Hii ni wakati mwingine mzee. Hii si wakati ile ya kubana watu kwa shingo. Kama vile umesema. Hatutakubali. Mtu akuye kukutemea mate. Kuye kukwambia eti anafunga WhatsApp. Sisi kwetu iko democracy. Afrika yote iko democracy. Rwanda na Uganda hakuna democracy. Huko ni kwa Wanyarwanda hapa. Hapa ni kwa Wanyarwanda hapa. Hakuna democracy hapa. Hapa ni wao wanatawala. Wanaweka watoto yao na mabibi zao na wajomba yao ndio wanakamata kila kitu. Hiyo kitu itakuja kwetu. Mungu atakubali. Sikudanganya. Ah, hata ule mkongomani anahusika hapo. Haki Mungu ashuke tu. Afanye kitendo. Afanye kitendo. Hajabadilika. Ni timing ametupatia. Mimi napenda Kongo yangu. Na mimi napenda wanasiasa. Lakini yule mwanasiasa afanye kazi, simtaki. Special kama opposition ya kwetu. Hakuna opposition Kongo. Wote ni wezi, wezi wale wa haramia ya kwanza. Saa hii ndio angekuwa naongea kuhusu nani ile kambi ya refugee. Ile chungwa inaniumiza ile kuona ya kambi ya refugee ile na mimi naijua. Moshere, hebu niambie kweli. Unakimbia vita, unakimbia masasi, ndio inakupata bomu dufu. Alafu wazungu wamekataa kupatia Rwanda punishment na Tshisekedi anakataa kuwakiza moto. Tshisekedi kama hata wakiza moto, hakuna kazi atafanya Kongo. Akae tu hapo hivyo. Akimaliza mandaki atoke aende. Atoke aende kwa sababu hiyo ni kitu kingine. Sisi tunataka moto iwake Kivu mzima. Moto iwake kuanzia hapo mpaka Rwanda. Yaani iwake vuruga kila kitu. Ule tabaki atabaki, ule aliyobaki, ule atakuwa kue. Sababu hatuwezi. Hao ni vile Wanyarwanda wanakuja kuua watu Kongo. Hao ni vile watu Wanyarwanda wanakuja kuua watu Kongo. Angalia vile wametuia watu. Kuanzia kusheferi, wamami yote wameua. Wameua wamami yote. Wameua watu yote pale, mangombe wamebeba, mambuzi. Yaani watu wanaka masikini. Alafu leo unaambia Tshisekedi anajifanya haizo kisa moto. Sikudanganyi. Asipofanya hivyo atajua atakosana na Mungu. Lazima moto wake. Hii ni wakati ya vita. Hatutakubali tuuliwe namna kama tunasarauliwa namna hiyo. Yaani tunasarauliwa namna hiyo. Hii ni masarau. Jeshi tunao mingi. Kwa nini hapana leta jeshi 5,000 ama 10,000 hapo? 10,000. 10,000 inatosha kukaa pale Kivu mzima na kila kitu. Na hakuna kitu watatufanya, ni kwetu. Lakini leo unakuta wanasiasa pale wanasikiliza, badala apate conseil kwa watu kama Ndayishimiye wa Burundi. Ndayishimiye wa Burundi iko pale, sasa mwambie vipi kitafanyika. Mtusi si kitu bana. Wale watusi wanasumbua Burundi, wale wanatusumbua hapa Kivu. Ni wale wale, wale wanatusumbua Rwanda. Wale wale, na hatutawakubali. Hatutawakubali na Mungu hatawakubali. Watajua mahali wataenda. Watajua mahali wataenda. Kwa sababu mahali imefika ni Mungu asimame na hiyo nchi. Na uchungu sana. Kwani wakati niko naona hivyo nikusikia vile tu wanaua refugee. Ah, hapo wazungu wananyamaza. Hakuna hiyo. Hakuna hiyo.
Huyu sasa mimi nauliza swali message inaisha, anaenda wapi Kenya? Anaenda kufanya nini kwa Ruto? Ruto atafanya kazi gani? Ruto na Kagame na Museveni ni wamoja. Kuna haja anaenda kufanya nini huko? Ama anaenda kukufa? Achana hiyo kitu kwenda huko. Anaenda kufanya nini? Na uchungu sana, yeye anaenda kufanya nini huko? Yeye baada ya kuja wakise moto huko tumalizie vita, anaenda kuzungumza, anazungumza nini? Anazungumza nini? Ya Angola iliisha, hii ya Rwanda tutaki, hii ya Kenya akae huko. Yeye mkimwona mwambie akae huko. Akae Kinshasa, aache maneno mengi. Huyu anataka aende Angola. Mambo ya huko hatutaki. Anaenda kufanya nini? Hii mafanya wasi watakuja kuwa hapo bure. Akifikiri cha amani gani? Wewe sasa wamesha wako Goma pale unazungumza nini? Kwani Ruto ndio Museveni? Ruto si ndio nani? Ndio Kagame. Sote watatu watu mmoja na ndio watumie nchi. Asante sana. Mungu atabariki Kenya, atabariki Kongo, sorry. Mungu bariki Kongo yetu. Kongo itakuwa na haitawahi kutawalia na Rwanda. Na tuiombee sana na tutazidi kuomba zaidi. Na huyo Mungu alizungumza na huyo pastor na hata ule wa Tanzania ule vile alisema iko siku ndio hii sasa. Asante sana, naomba kuwakilisha. Bye.
Esika tokokita tondima te ke o tobima sans arme, tokóma kaka boye mbala moko, moto na moto arécupérer arme na ye, tobanda fe. Soki capitaine wana balakisaka te.
So tokomi Baza ebele, baza ebele.
Vie, natindeli yo image oyo eza bato na biso oyo bakangi biso. Bao nyonso ozomona baza en tenue civile, baza bamilitaire, eza tenue tosi tolongoli. Tala baimage ya tenue wana naolakisa yo. Oza journaliste, partage image oyo mpo opinion oyo eyeba. Tolongwaki deja na Goma, tozokende vers Bukavu. Na kati ya mai toleki deja ntina niveau ya zone ya ennemi, mais force marine rwandaise balandi biso na bacanot rapide ti baye koencadrer biso, ti bakangi biso nyonso mateka. Bato mobimba ndenge toza boye, plus de 500 hommes militaires des FARDC nde yango bazokende biso ke bake kotika biso na maboko ya rebelle ya M23 na Kasunyu. Nde esika bazomema biso. Soki babomi biso, opinion eyebaki nde eloko wana ekomeli biso. Merci vieux. Peut-être ekozala video na ngai ya suka ya kotindela mpo naza sûr ke bakobotola biso baappareil na komaltraiter biso. Bawana nyonso ozomona basoda garde républicain, basoda baunité différent. Vraiment nde yango wana omoni force nyonso oyo eboyaki kosala na M23, mais toza bacapturés, choix eza te, que la justice soit faite.
Mzee Rajabu wapi kabisa, hatuna ile imani kwa kweli. Na mimi nakwambia utayaona wale wa jamaa pale wabanduki. Mimi nakwambia wabanduki wana objective fulani. Yeye amemwambia Kagame atampiga. Sasa ule naye amemwambia nitakuonesha kama na mimi umeanza politike jana. Wewe ni mtoto mdogo alafu umeiba matola. Eh? Umeiba election. Njoo ile imeleta fuyo. Sasa hapa yeye amesema atampiga mwenziwe. Sasa utashindwa kumpigia huko porini, utakia kumpigia Goma kwenye manyumba vipi? Eh? Hiyo ni ujinga tu. Wameingia live. Sio wale wamekuwa pale sehemu wamekuwa napigania. Hamna. Hao wameingia live. Wameingia live, ulimwengu mzima unaona na masateliti yote naona. Hiyo ni kutaka kumuimpose Tshisekedi kwa nguvu. Jua wameona wale kule Sake wameshindwa. Kibumba wamejiondoa wenyewe wakarudia Rwanda. Wakazunguka kile kikosi ndio kimetoka kinakuja kuingia paka Goma tena. Yeye wamejua ametoka Kibumba vide. Bongo wameitoka Kibumba wakaingia Rwanda. Wakazunguka tena hivi ndio wanakuja kutokea pale ku 13e poto na 12e poto. Na ndio wale wenyewe wameingia Goma. Sio wale wamekuwa wanapigania Sake. Hamna.
Ukiambiwa tu kwamba bado operation yetu Saidia Mzalendo tungali tunaendeleza na nia yetu ni ile ile kuweza kuwasaidia majeshi wetu ambao wako wanapigana Kwa ajili ya taifa. Vita haijaisha, vita bado inaendelea na harakati bado zinaendelea. So tuendelee kuwa pamoja na Baraka1 TV kwa mengi zaidi, share, subscribe na hapo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Chao chao.